Ligi imeanza, tunamshukuru Mungu. Kitimtim tunakiona, hakika kinapendeza sana. Kila kona, kila mtu ana vibe la aina yake, akitaka kujua timu yake itafanya nini katika msimu huu mpya. Kusema ule ukweli, matokeo ambayo yametokea kwa sasa kwa hizi mechi yanatuonyesha kuwa tutakuwa na ligi bora kama baadhi ya timu hazitokuwa na nguvu ya soda. Msimu huu utakuwa mtamu wa aina yake. Bodi ya ligi, ratiba mloitoa tunamwomba Mungu isije kuvurugika. Tusione viporo, maana vitafanya ligi yetu ipooze ichalale. Kama tusipokuwa makini na kuendeleza viporo, tuseme tu ligi inawezekana ikawa mbaya. Ila ukweli ligi yetu itakuwa bora kama tafata ratiba kwa umakini, maana msimu uliopita tulizingua parefu sana. Haya maagizo hayawahusu nyie akina bodi ya ligi, japo nimechomekea tu ili nipate pa kuanzia. Ukweli kuna kitu nashindwa kukielewa kutoka kwenu TFF pamoja na Baraza la Michezo Taifa. Maana kati ya vitu ambavyo sivielewi ni ule mkataba mliosaini pamoja na Vodacom. Ilikuwaje? Maana nakumbuka walitoa masharti ya kupunguza timu mpaka 16. Aya, swali ni je, huyo mdhamini aliyesababisha timu zipungue yuko wapi? Maana sasa hivi hayupo. Tunaweza kusema alitumia njia hii kuhujumu ligi yetu, maana akapunguza timu zetu kupata uzoefu wa kutosha. Maana wakati timu zikiwa 20, kila timu ilikuwa na uhakika wa kucheza game 38 kwa msimu. Leo timu zetu zinacheza game 30 kwa msimu mzima. Upungufu wa game 8 sio jambo la kukenua na kucheka. Tupewe majibu. Mdhamini wa msimu uliopita akuweka kipengele cha tuzo? Maana tangu Chama aondoke hatujapata kuona mchezaji mwingine ambaye amepewa tuzo ya mchezaji bora. Ama mnataka kutuambia kuwa hatujapata tena mchezaji bora ama mfungaji bora ama kocha bora? TFF mmekaa kimya, amlisemi hili. Mpo bize kutuambia tuna ligi bora ambayo haitoi tuzo. Angalizo kwa timu ndogo, msicheze kwa kukamia sana. Hii ligi haina mdhamini. Ila ina wanunuzi wa haki za matangazo tu. TFF kwa kujiona wao ni miamba, wanakuambia ligi ya msimu huu ina mafedha ya hatari. I say hatukatai, ila kwenye ishu ya kuingia mikataba na mtu akawapa masharti ya kupunguza timu 20 mpaka 16 kisha mdhamini akajitoa, kiukweli mwanasheria ameturisha matango poli. Sawa, wacha tubaki na hizo timu teule, lakini tuache kujiona tuna ligi bora wakati timu chache ligi zote kubwa duniani zina timu 20. Kiukweli hapa kuna tatizo, si bure.